Never give up, Simba nguvu moja. Hiyo ndiyo message yangu kubwa, lakini niwaambie kabisa ngoma bado haijaisha, haijaisha mpaka iishe. Ina maana hesabu bado hazijakamilika mpaka mtani ashinde mechi yake, ndo nitatupa taulo, nitasema kwamba ngoma ngumu. Lakini kwa sasa hivi bado nipo kwenye resi ya ubingwa. Yaani ukisikia kama yule mtu anaitwa Tomaso yule aliyeambiwa Bwana Yesu amepigiliwa msalabani amekufa, akasema mimi siamini mpaka niende nikamshike hivi nimuone. Ndo mimi sasa. Kama kuna watu wameshakata tamaa, binafsi mimi nitakuwa wa mwisho kabisa ni kukata tamaa kwamba ngoma hii ngumu. Lakini kwa sasa hivi bado nasema hii ngoma bado haijaisha. Yes.
Unasema unarudi ukiwa imara.
Yes.
Unaiona Simba mwakani ikiwa sehemu gani?
Kwanza ulimsikia mwenyekiti wa bodi Mheshimiwa Salim Try Again Mhene anakuambia msiwe na wasiwasi, machozi hayo ya watu ambao wanaolia tutawafuta. Kuna mzee mmoja clip yake inatembea, alikuwa analia, kwa kweli mimi mwenyewe alinihudhunisha sana. Yes. Lakini yule pale tunamwambia sasa, binafsi yale machozi yanaenda kufutwa. Ndio maana nawaambia next time will be better, wala wasikate tamaa. Kwa hiyo Simba ijayo, nadhani viongozi wa bodi, wajumbe wa bodi wameona, mwenyekiti, wenye viti wameona, na leo wamesema sasa hivi tupo kazini, na maana kazi imeshaanza. Kwa hiyo kazi imeshaanza sasa, ndio tegemea kuona vile vyuma vya uhakika ambavyo vinatupeleka katika nchi ya ahadi na sio kwenye kombe la kufeli. Sisi tunaitaka klabu bingwa. Yes.
Lakini mmekuwa mnasajili wachezaji wakiwa wanaonekana na kiwango cha juu, pindi wakishafika kwenye timu wana drop na wanakaa benchi sana.
Yes, ni moja kati ya mchezo binafsi kama watu wanaojua mpira nitakupa mifano miwili au mitatu. Kuna mchezaji mmoja alikuwa wa moto sana, anaitwa Fernando El Nino Torres. Alikuwa anacheza Liverpool, alikuwa wa moto. Alivyoenda Chelsea aliflop. Yani kuna wakati alimpiga chenga De Gea akabaki na nyavu, lakini akapiga nje. Yani afu Torres alikuwa wa moto balaa. Huyo ni wa kwanza. Mwingine Hernan Crespo. Sijui kama nitakuwa na kuvuruga kukupa mifano hiyo ya mbali. Hernan Crespo hatari, lakini kufika pale Ola, kufika nani Chelsea kaflop. Kwa hiyo wachezaji, Juan Mata Garcia Chelsea alikuwa hatari na mchezaji bingwa wa kutegemewa na akatoka mchezaji bora wa timu kuja Manchester kaflop. Kwa hiyo hiyo ni mifano ambayo nakupa kwamba yawezekana mtu akatoka huko yuko wa moto sana, lakini pale ikashindikana. Mithili ya Nelson Okwa, Rivers alikuwa mchezaji wa kutegemewa tena mzuri, lakini Simba binafsi nikawa nimeona ameflop. Ni mambo ya kawaida, lakini sasa hivi sasa tunawapeleka sasa ujumbe katika bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kupitia mwenyekiti Try Again Master Plan. Leo amesema kazi sasa inaanza. Yale machozi yale ya yule mzee aliyokuwa analia binafsi yanaenda kufutika na watu raha inarejea. Unajua kwa sababu gani mimi napata tabu sana ofisini, hata kwenye gari. Sasa hivi kwenye gari sifungui vioo. Yaani nafunga vioo, lakini kwa watu kwa kuwa wananijua wanaangalia mbele. Ai, yule pale wana time nani, toka utuambie. Kwa hiyo usumbufu wa hivyo, lakini ndo hivyo Wazalamu wanasema denga denga baho kumwandu kuna uvele, utamnunia nani? Maisha umeyachagua mwenyewe, lakini tunakubali kwa sababu miaka 4 tulichukua ubingwa, sio kitoto. Kwa hiyo na wenyewe I think wanarudisha momentum ile ya kutushambulia, lakini niwaambie ndio maana kuna ujumbe hapa mwisho tunasema next time will be better. Yani next time, wakati ujao tutakuwa vizuri vizuri mno, wala watu wasiwe na wasiwasi.
Ndio, lakini mzee wa Saruti hapo hapo unasema kwamba next time mtakuwa vizuri, sawa, lakini furaha yenu kuchukua ubingwa mmekosa.
Vizuri mno. Yes.
Furaha yenu kumuona Baleke, furaha yenu mkiona Baleke akiwa anatikisa nyavu, ni mechi ya 8 sasa hajatikisa nyavu.
Yes. Yawezekana ukaenda sokoni ukawa unahitaji nyama, lakini ukienda sokoni alafu ulikuwa umejipanga na 8,000, kilo moja ya nyama ni 8,000. Baby Zoo waga ananunulia kule. Lakini sasa ukienda tap ukakuta sasa kilo moja ni 10,000, utafanyeje? Kwa hiyo lazima bwana, bajeti yangu hii haiendani na nilichotarajiwa, acha ninunue mchicha. Kwa hiyo yawezekana mtu akaenda kazini anategemea kitu fulani alafu na kisitokee. Binafsi leo umemwona Baleke, sio mtu alikuwa ni mtu ambaye akienda kufungua mali ya pati, akifanya hivi mali ya pati. Kwa hiyo hakupata ulishaji mzuri sana. Leo Chama hakuwa sana kwenye kiwango cha kufanya penetration pass, japo amefunga goli, lakini mchezaji ambaye hajacheza kwa kiwango kizuri sana, lakini I think next time will be better. Lakini mchezaji bora wangu wa leo wa mchezo Mzamiru Yassin Said Selemba, bila shaka namuona katika nchi ya ahadi.
Lakini huyo huyo leo kakosa goli la wazi kabisa.
Yes, ndio maana nimekuambia Fernando El Nino Torres alikosa yeye na nyavu. Sasa so yeye na goli, yeye na nyavu. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro tayari ameshapewa mali na Gareth Bale, yeye na nyavu akakosa. Kwa hiyo kukosa magoli ni vitu vya kawaida, lakini sio continuous, yani consistency ya Mzamiru sio ya kukosa magoli, lakini suffering yake pale anavyocheza anacheza vizuri sana. Kwa hiyo yote.